Jitahidi kujistiri binti yangu, lakini bado mabega yapo nje. Jitahidi kujistiri mwili mzima, tumeelewana?
Sawa baba, nitajitahidi, nitafanya hivyo.
Utafanya hivyo saa ngapi Aisha? Nenda sasa hivi katafute nguo ambayo itaziba vipengene vyako hivyo kama matawi ya mfenesi. Changamka.
Asa baba, usiniendeshe kwa namna hiyo. Mi hapa nishakwambia kwamba nitatafuta nguo nitavaa nzuri ambayo itaziba haya mabega.
Sasa mbona kama unanifokea? Hapa ni nyumbani kwangu Aisha. Kama masharti hapa nyumbani yatakushinda, utaondoka na kutakia kila laheri. Ondoka hapa nyumbani kwangu.
Hii yamekuwa hayo baba, mimi nitavaa hiyo nguo unayoitaka. Muda sio mrefu utaona nimeyaziba haya mabega.
Kabla muda wa kufutari haujafika Aisha, sitaki kuviona hivyo vipengene vipo hadharani. Mama Aisha, haya, mtafutie nguo ya kumstiri mabega huyu binti yako.
Abe mume wangu.
Alafu baada ya hapo mkae kitako mzungumze, sawa?
Sawa mume wangu.
Unaweza kuondoka Aisha, lakini nitakapokuona tena mbele ya macho yangu, sitamani kuyaona hayo mabega hapo nje.
Mme wangu, yani kweli wewe unalala hadi saa 3 hii?
Sasa Biashura, mimi nimefunga niende wapi?
Wanaume wenzako licha ya kuwa wamefunga, wametoka majumbani kwao wameenda kutafuta riziki. Wewe utakuwa mwanaume wa aina gani? Umejitofyeka mjengoni, eti unasingizia umefunga. Hutaki kutoka kwenda kutafuta hela. Tutaishije?
Unajua mimi nimechoka Biashura. Ngoja nikifutari nitaenda kutafuta hela.
Unasemaje wewe? Yaani ufutari ndio uende ukatafuta hela?
Punguza sauti basi Biashura, maana hiyo sauti unavyontilia kelele mwenzako inanitofyola katika ubongo wa kati. Swaumu imenikaza.
Saumu imekukaza saa 4 hii. We Jafali mume wangu, hivi kwa urojo urojo huo unaouleta mbele yangu, unadhani tutakula nini sie? Hata hiyo futari unaosema kwamba eti ni kifutari ndo nitaenda kutafuta hela, tutaipata wapi?
Hebu nitizame mke wangu, wanitizama vizuri. Uso wangu tu wenyewe waonesha kabisa mimi nimechoka. Sasa hilo zege mimi nitaenda kulibeba vipi? Mimi nimechoka mke wangu, niache.
Sasa wewe si umechoka, unalegeza domo kabisa, mke wangu mimi nimechoka, na mindevu yako hiyo kama buruhani mlamba mwiko. Sasa mimi nakwambiaje? Kama wewe umechoka, utakunywa uji chukuchuku hapa, hauna hata futari wala sukari.
Si nitakwenda kufuturu kwa Nasolo.
Unasemaje?
Ulolisikia mwanzo ndio jibu sahihi, pigia mstari hilo. Mie Zumbe, kama baba wa familia na kiongozi wa familia hii, sijapokea taarifa zozote zile kwamba mtu aumwa. Natumai wote tu wazima na wote tutaiendea swamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au mke wangu umepata taarifa yoyote ile?
Hapana, sijapata taarifa yoyote ile. Nafikiri vijana wapo skangaga na wote wataiendea swamu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwani Faza, mi nataka niulize kidogo, muda wa kuwasilisha taarifa umeisha? Taarifa gani? Mimi hapa naumwa. Wacha visingizio wewe. Unaumwa nini? Na utapia mlo. Haina athari kwenye swaumu. Haina athari wakati mimi hapa utapia mlo umeshika.
Kitundu mwanangu, acha ubishi kama alivyokuambia baba yako. Huo ugonjwa hauna madhara yoyote kwenye kufunga. Labda ungetuambia unaumwa vidonda vya tumbo.
Hewa. Kwani Faza, vidonda vya tumbo si ndio kwamba hicho kichwa kinafanya godio godio halafu unakohoa, si ndio? Hapana, si hivyo. Na nikwambie tu Kitundu, wewe huna vidonda vya tumbo wala haumwi. Sitarajii kukuona haujafunga. Na nikwambie kitu kingine, hizo tatuu ulozichora mwili mzima kama mbwa mwenye ukurutu, kabla ya futari uwe umezifuta. Wewe hapo dingi unanitaka, mimi hapa Mnyamwezi ujue. Unyamwezi kwako si hapa nyumbani kwangu mie Zumbe. Ah, shega barida.
Nilikuwa jikoni, lakini majibu yako Kitundu yamenistua kwa kweli. Ina maana kaka Kitundu hutaki hata kujumuika na wenzako katika kufunga, hutaki hata kufuta hizo tatuu. Haya basi, heshimu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kafute hizo tatuu.
Alafu naye shobo dogo, acha shobo ujue nazungumza na wazee hapa, sijaongea na wewe. Wewe rudi nenda zako huko jikoni, sijui ulikuwa unaosha vyombo, sijui ulikuwa unafanya nini. Kausha, mambo ya hapa hayakuhusu. Kwanza we hapo chotara, cheki rangi hiyo cheupe pe, alafu angalia rangi ya familia. Mzee alichapwa hapo. La nasumaka bikachala mke wangu, yamsikia mwanao anavyomkosea heshima.
Nyo, amekukosea heshima wapi? Hebu jitazame we mwenyewe mara mbili mbili, acha kuwa bwabwa. Jitazame mwenyewe mzee Zumbe, hiyo rangi yako wewe kama juisi ya ukwaju, halafu mtazame ule mtoto, ni vitu viwili tofauti. Pale ulichapwa, mke mdogo alikuchapa Zumbe.
Maza mchane huyu.
Kitundu wadanganyi.
Shega kabisa. Bikachala wataka kuniharibia swaumu.
Nikuharibie swaumu kwa lipi mzee Zumbe? Kukwambia ukweli, yule mtoto si wako.
Mzee acha ubishi, pale umechapwa.
Rangi ya Madina ile huku Bongo imefika vipi? Alafu imekuja kwenye ukoo wetu eti mzee Zumbe ana mtoto mweupe kama yule, mtoto mweupe pe kama mchanga wa bichi. Wewe nyamaza wewe. Ninyamaze vipi? Lazima nikuchane ukweli mzee Zumbe, pale umechapwa. Hebu nitazame mimi usoni. Umeona pua hiyo risasi? Umeona kichwa kidonge hicho mjomba? Hii sasa ni copyright. Hapa ni wewe umejizaa mwenyewe. Hapa Bikachala hajakudanganya. Kakuzaa wewe mwenyewe, ndevu, chebe, kila kitu. Yaani kila kitu hapa copyright. Sasa yule rangi ya mtume ile kwa mzee Zumbe imefikaje baba? Hebu funua akili yako vizuri. Si tunakuchangamsha mzee. Yule mtoto umechapwa. Mie nimewaita hapa ili niwaeleze misingi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sijawaita hapa mwanze kuniboa, kuniambia mie kuhusu mtoto mmechapwa sijui nini. Hayo mambo hayawahusu. Niwacheni mie. Nimewaita hapa niwaelekeze misingi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi twaelewana we Bikachala?
Mi hapa nimekuelewa mme wangu kwamba tunatakiwa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hilo swala limeisha. Na Kitundu mwanangu, naomba hizo tatuu kazifute. Tupo pamoja?
Shega maza.
Kazifute mwanangu, wala usilete ngebengebe kwa baba yako, ndo baba yako mzazi. Lakini nikwambie Zumbe, yote tisa, ila yule cheupe mtoto umechapwa. Hivi kweli nitatoboa mia Athumani hadi muda wa futari? Mbona kama njaa yanshika hadi kwenye kidali? Hii swaumu mbona yanshika? Hakuna hata mtu mmoja ntizama humu ndani. Lazima nilichokonole friji, lazima nilichokonole ni kazi ya swaumu. Mme wangu kaenda wapi tena muda wa swala huu? We Athumani, baba chanja mme wangu.
Nipo mke wangu.
Hey, anaongelea wapi huyu? Kwani uko wapi? Mbona unaongea kama umekatwa shipa la uzazi?
Sijakata
We mme wangu uko jikoni eh?
Hapana mke wangu.
Toba, kashafungulia tena huyu. Hii.
Nakuja mke wangu sasa hivi, nisubiri hapo.
Hii. Astaghfirullahi. Sasa hiyo sauti gani anantolea mume wangu jamani? Sauti gani hiyo kama chula katufyuliwa kwenye kipembe mnato? We mme wangu we.
Natawaza.
Sasa waudhu unaochukulia kooni, mbona sauti haitoki?
Nakuja.
We hapo unakula.
Nakula nini mimi hapa mmefunga?
Unajitia mjanja eh? Sasa mimi nakwambiaje? Hizo sambusa nimezihesabu na kila kitu kilichoko kwenye friji nimekiweka kwa hisabu maalumu. Sasa ole wake nikute kimenyofolewa ama kimepungua kitu, ni wewe si mwingine.
Atakuwa Jafari huyo mke wangu.
Haki walahi ni wewe.
Atakuwa Jafari.
Jafari karudi saa ngapi uko shule?
Akirudi mke wangu ndo uje kukagua.
We hapo mimi nitakuja kukagua. Ole wake nikute kimepungua kitu kwa jikoni. Toba, akija kukagua tayari nishakamatwa. Bora aje kukagua Jafari atakaporudi. Maana mie mwenzako njaa ilinishika, nilikuwa sielewi. Swaumu gani hii ya ajabu? Utumbo mdogo waenda kulia, utumbo mkubwa waenda kushoto. Yaani tumboni nasikia kurubu kurubu, tubwi tubwi, sielewi.
We mwanaume, lakini nakusubiri wewe.
Nakuja, niletee maji ya kunywa, eti niletee maji ya kunywa. Nakuja.
Muda wa swala ujue.
Nakuja. Ndo wahi sasa uje kuniswalisha mme wangu. Kama una kazi nyingine mimi niendelee na swala. Muda wa swala unapita huu.
Nakuja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nani tena we?
Mgeni wako nifungulie mlango.
Sawa, subiri hapo nakuja.
Aisha yupo kweli humu ndani? Mbona leo kumepoa? Au ndo Ramadhani?
Ehe, nikusaidie nini binti?
Hii we baba vipi? Mbona unanitolea mimacho kama umekalia chuma cha moto? Kwani vita? Hiyo mimacho mwenzangu unavyonkodolea kama chula kanaswa na tope. Aisha yupo?
Kwa hiyo mimi natoa macho kama chula ambaye amenaswa na tope, si ndio binti? Yaani unaonyesha ni namna gani hauna adabu. Umekuja nyumbani kwa mtu, badala ya kuonyesha heshima unaanza kutukana, unanisema, unanidhihaki, si ndio?
Tena kwenye hapo chula ambaye amenaswa na tope, naona kama nimekupaka mseleleko, si hivyo. We hapo unatoa mimacho kama chula ambaye amepindishwa kizazi.
Astaghfirullah. We binti, mimi sihitaji niharibu somo yangu na wewe sitaki kukuharibia siku. Naomba uondoke tu hapa nyumbani kwangu kabla sijachachuka.
Hii huyu nyie chogo. Sasa nani kaja kukuchachua? Mimi sijaja hapa kukuchachua babu we. Nimekuja hapa kuja kumpitia shogangu Aisha, upo?
Mwanangu Aisha hawezi kuwa na rafiki asiyekuwa na adabu. Kwa hiyo naomba uondoke tu hapa nyumbani kwangu.
Halafu we baba una shobo eh? Sijakufuata wewe unajua hapa. Mbona kinakuwasha?
We binti we, mimi mtu mzima, tuheshimiane ujue.
Hii sasa unataka kunimeza mtu mzima komwe kama mbegu ya korosho. Usinisukume we baba, nayajua nayaweza, nitakupindisha taa za meno sasa hivi hapa. We Aisha, Aisha shogangu, mi hapa nipo nje hapa na kusubiri.
Shogangu, nenda tu, mimi mwenzako nimefunga. Nadhani umemsikia mwenyewe, hawezi kufuatana na wewe sasa hivi mwanangu Aisha. Naomba umuache, ondoka.
Sasa nisikilize we baba, wewe pamoja na mwanao Aisha, nyie wote mabwabwa tu kwangu.
Mjomba, yani mimi mwenzako ninavyokuambia hapa mieyusho kishenzi mwanangu leo. Biti ambazo nimezisikia leo Kiomboi zimenikwaza unajua. Umeona, nimefika pale nyumbani Kiomboi, mzee kanambia fresh kwamba tuna kikao. Nikajua labda kikao mzee kaamua sasa tugaie urithi mapema kabla hajafa. Kumbe mzee anataka mimi hapa nifunge, alafu kanambia eti zitatu nifute mwanangu. Sasa mwanangu mimi hapa nimekuletea matatizo yangu, usinitolee macho Shemtoi. We nielekeze hii hapa imekaaje kimdundo? Kishalo mwamba, kibisho, imekaaje?
Yaani we mwanangu Kitundu, shi hapa katika kilinge chetu cha wauni tuliamua we hapo unyolewe kipara kwa sababu una maamuzi ya haraka. Kwa hiyo we hapo umeshindwa kufanya maamuzi ya haraka kwenye kikao. Ushawahi kuona wapi muuni anafunga?
Sasa si ndio hapo mwanangu, kwa mchangano wangu wa kisayansi mimi na upara huu nikasema kwa namna gani? Kipalangoto Black America kama mimi, jicho nyanya, saibogi macho ya paka, lini akafunga?
Na ungekiweka wapi kidonge hicho? Kichwa kama nyundo ya mgonga kokoto. Wauni hatufungi, tungekutenga.
Ni uchanganuzi tu omboi umenisaidia. Yaani nikaja kufikiria tu kwa namna gani? Yaani vipi? Yaani ni bora nimekutana na wewe mwanasalifasa, eti mwanafalsafa Shemtoi umenielekeza kwamba yeye hakuna mkate mgumu mbele ya chai, hakuna chai ngumu mbele ya mkate ambao una ugumu gani? Ugumu gani wa mkate ambao chai labda italainika?
Unachanganyikiwa shasha mjomba. Vipi, ushakula vitu vyetu vile, si ndio?
Mapema sana mjomba, tayari nishatafuna majani ya mpapai. Sasa hapa issue ni kwamba mjomba, njaa ubao, sijala mwanangu, si unajua tena Kiomboi hawazingatii msosi mchana, wote wamefunga. Sasa hapa ubao mwanangu, sijala hata kitu, kwa hiyo tunafanyeje?
Mimi mwenzako magetoni hakuna hata nyanya. Sasa hapa cha msingi tuvute time ya kufuturu. Hapa twende tukavijie kwa mzee Nashoro au kwa Ashumani tukachape futari. Wewe unaonaje hiyo?
Umetisha mjomba, bonge la idea. Sasa ili tutishe zaidi, hii hapa tuifanye kama ziara. Ziara si unazijua? Kama uchunguzi fulani hivi wa research ya sayansi, tourism ya uchunguzi wa kisayansi. Yaani tunampitia mmoja baada ya mwingine. Tunaanza kwa mzee Nasoro. Leo futari inaenda kuchapwa.
Kwa hiyo vifaa tiba, eti vifaa tiba jana labda ambazo tutashika ili kwenda nazo kwa mzee Nashoro kama viashiria kwamba sisi tumefunga na tunafanya ziara ya futari.
Zana gani mjomba? Mbona unanichanganya hilo swali gumu ujue. Zana gani kwa mfano mjomba, shoka, panga au jembe?
Kwenye sekta ya kula Kitundu, sio mapanga. Mapanga kwani tunaenda vitani?
Aha, nimekupata mjomba. Pilipili. Sijapenda mke wangu. Ndio maana nimekuita hapa tukae tena kitako tuzungumze. Sijapenda kile ambacho umekifanya leo pale kwenye kikao kile kidogo. Sijakipenda. Haiwezekani. Mie nimemuita kijana wangu Kitundu ili nimueleze misingi ya Ramadhani, afunge funga yake iwe sahihi, aache upuuzi wa kuvuta sigara, aache kujichola matatu, halafu ataka kuingizia vitu vingine. Maswala ya mtoto sijui chotara nimeibiwa yanahusiana nini pale?
Kwa hiyo zumbe lile limekuchoma, si ndio?
Limenichoma kweli.
Swadakta, lazima likuchome kwa sababu si la kweli. Ukweli siku zote unauma. Hebu jitizame we mwenyewe. Ukoo mzima, wewe mwenyewe mweusi. Baba yako alikuwa mweusi, mama yako Bitunu alikuwa mweusi, ukoo mzima weusi. Ile chapa nyeupe imetokea wapi? Mwarabu kwenye ukoo wako ametokea wapi?
Sasa hili lilikuwa si jambo la kulizungumza pale. Kile kikao kilikuwa kinamhusu Kitundu aache upuuzi, arudi kwa Mola wake, afunge. Sasa kwa nini umeingizia yale mambo pale? Sasa pale Kitundu katoka na sifuri. Hajaelewa chochote kuhusu funga, hajaelewa chochote kuhusu Ramadhani.
Hebu muache huko mwanangu, hana shida yoyote yule. Hata kama amechora tatuu za kwake, wewe hazikuhusu. We kwa nini usizungumzie mambo yako? Takataka zako ulozifanya. Kuharakisha pupa. Umeharakisha kuoa mke wa pili. Tena ulioa bila hata ridhaa yangu. Haona sasa.
Yaliyotokea ndo hayo, umepigwa.
Lakini mke wangu, kwa nini haya mambo unayaibua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Umeyataka mwenyewe babu wewe, na sura yako mkunjo hiyo kama dashboard ya pikipiki. We Jafali, nani kala zile sambusa pale jikoni?
Mama, sambusa tena? Mi ndo kwanza naingia kutoka shule, hata begi lenyewe sijatua. Nile sambusa hizo huko jikoni nimefika saa ngapi? Alafu isitoshe, mama, mi wakati naondoka asubuhi hapa nilikwambia nimefunga.
Sasa ni nani atakuwa amekula zile sambusa?
Mpo wawili tu mundani, wewe na baba, na nyie ndo mmeshinda hapa nyumbani, ndo muulizane.
Si hapa tumefunga, babako amefunga, mi mwenyewe nimefunga. Sasa ni nani atakuwa amekula zile sambusa? Bila shaka Bajafali atakuwa ndo yeye amekula zile sambusa. We Bajafali! Bajafali!
Abe.
Hebu njoo huku. Toba, kimenuka. Ishu ishabumbunuka hivyo tena.